Angalizo. Ni marufuku kwa mwanaume yoyote kususa.
Na mnaleta tabia sana, unakuta mtu anamsusa binti mzuri mlimbwende mwenye kitegio chake.
Mtoto ana shepu kila mahali, nyama zimejipangilia, unamsusa.
Unamsusa kweli?
Eh?
Eh?
Umemchukua mtoto kamrubuni.
Yes.
Amekuja kukubali kukaa hapo kwenye kunguni.
Ehe.
Sawa basi mpeti peti.
Wanawake wanahitaji mapenzi bwana.
Mwanamke anahitaji kubembelezwa.
Mwanamke anahitaji kuambia maneno mazuri.
Mwanamke hata kama amekosea, saa ingine unaangalia namna gani kumleta kati.
Hata kama yeye amekosa, lakini just cool down.
Hey, tunaangalia what kind of kosa.
Yes.
Sio unaenda kurupuka tu, hey, nilitoka kwenu, kwenu kuna mbu.
Hapana. Na ameleta tabia sana ya kujinyonga.
Yeye mnajinyonga bila sababu ya msingi.
Kwa nini ujinyonge?
Eh?
Maisha ni very complicated, just cool, tulia, uangalie.
Life is very too short.
Na kabla hujajinyonga unatakiwa ufikirie najinyonga kwa sababu zipi.
Na utakapojinyonga hiyo pesa yako tunachukua tunaingia nayo mrenyi.
Na unapotaka kujinyonga lazima tukuangalie vizuri, unajinyonga nyongaje.
Siri na ukupa maisha.
Ehe.
Wanaume tunakutanaga jioni.
Yes.
Baada ya mihangaiko yote unakutana na kabisa tuko tunateremsha hapo na SKY GIN.
Tunayajenga, tunayajenga. Na wakati tukiyajenga lazima tuwe na SKY GIN.
SKY GIN taratibu na kalimo pembeni na barafu.
Kwa sababu SKY GIN inafanya kitu kimoja kinaitwa update ya memorandum,
Ehe, kwa sababu memorandum lamli.
memory.
Kwa sababu unapokuwa una discourage SKY GIN inakuwa na kulet down
Yes. Yeah. Lazima tutumie SKY GIN kwa sababu kwanza haina mning'inio, lakini pia ina pineapple flavor.
aina kichwa kiumi. Aha.
Naposema pineapple flavor ni ladha ya nanasi.
Ndio mtu angiri.
Ni marufuku mpaka yote kuuza dengi. Wewe.
Tukuta kwenye pepo la denge tutakujia hapo.
SKY GIN.